Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story.
Yep.
Karima Story bwana ameweza kunasa ujumbe ambao Paula ameweza kumwandikia Rayvanny akiwa huko masomoni kwake, kwamba yeye haijalishi bwana yuko umbali kiasi gani, lakini atafanya namna yoyote ile kuhakikisha Rayvanny yani kuhakikisha Paula ana play part yake kwa Rayvanny kama mpenzi wake, no matter kuhusiana na distance.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Anasema kwamba ukimpata katika maisha yako mwanaume sahihi, hakikisha unamjali na kumthamini sana, kwa sababu maisha hayatoi nafasi ya mwanaume sahihi mara mbili.
Kwa sababu mara mbili. Ukimpata, mimi nishampata mpenzi wangu.
Ukipata wanawake wenye hofu ya mwanaume kama huyu unaishi sana, lakini kuna wanawake wengine unakuta anajidai, yani umelioa lakini yani kama vile
Uzuri wake bado najua kwamba mimi kuna mwanaume ambaye ni sahihi kwangu, sio huyu. Wapo wengi sana, yani unajua anakuwa huyu sio sahihi kwangu, bado kuna mwingine.
unakumbuka mwanangu, unakumbuka kipindi kile, siku moja tumepita sehemu tukakuta bwana kuna kale ka ugomvi, alafu mwanamke anasema kwamba unanitishia nini? Kwanza wewe sio chaguo langu, wewe ni chaguo la mamangu,
Wewe ni chaguo la mamangu. Kwamba mimi sikukuchagua wewe, ulichagua na mamangu. Kwa hiyo mtu kama yule unaanza kumwangalia. Kwa hiyo huyu akipata wewe ulipendwa na mama sio mimi.
usinibabaishe.
Kwa maana akipata mshikaji mwingine yuko lazima kuondoka. Yuko lazima kuvunja ndoa, inakuwa sio ushikaji. Mama ndo alikuchagua kwanza, mimi kunitongoza, mama ndo alinitongoza. Kwa sababu mshikaji naye alikuwa anamuogopa yule mtoto wa kike yule, akabidi azunguke kwa mama.
Akatoto kalikuwa kakali kashombe kale,
Mtoto mzuri yule, mtoto mzuri yule. Mtoto Mwarabu hivi nini, kwamba mzee Amhuna alikosa jinsi ya kumuingilia mtoto, akabidi azunguke kwa mama.
akafika kwa mama akamwaga fungu,
Akaenda ya kuongea maneno mawili akatoa milioni 3, mama hapo utakunywa maji milioni 3. Mama akachanganyikiwa akasema, kwa mwanangu mimi si ndio niliyemzaa huyo, miezi 9 tumboni kwangu nikafanya kila kitu mpaka akakua, lazima utamuoa.
ukamuoa.
Uenda mama alienda hadi kwa mganga. Yaani kumshawishi mtoto ili aweze kuolewa.
Jamani, nilimwaga hela
Yaani ni mama tu, si baba umesha mama nakutumia hela usiongee sana. Kumbe anataka kumwambia mama amesema, baba amesema hivi. Mama labda ana shida na hela akanipigia simu, mama nakutumia sasa hivi. Mama akasema hapa tumepata mkwe. Kwa hiyo mwisho wa siku migogoro inakuwepo kama hiyo ya kutosha. Kwa hiyo tupo Paula naye anakuambia yeye ataendelea kumlinda Rayvanny kwa nguvu zake zote na hataki kumpoteza.
kwa sababu alimpenda mwenyewe na sio mama kumpenda.
Kwa sababu kampenda yeye mwenyewe na sio mama kumpenda. Kwa hiyo hizi kauli inaweza kaja ikawa vile ni confirmation ya kwamba ile kauli ya kwamba Paula aliwaambia endapo Rayvanny mtamfunga kwenye ile kesi yake ya kipindi kile kumuita dad, I love you dad, akasema kwamba kakatisha kwamba nitajiua, utanikosa. Huenda ni kweli kwa sababu inakuwa nampenda.
Ila alisemaga hivyo
Si kuna peji moja mbele andikaga hivyo kwamba baada ya Rayvanny kuwa amepelekwa polisi wakina Harmonize mama mtu wamekazana, akasema endapo mama mtamfunga Rayvanny hamtakuja kuniona tena katika maisha, na wewe hutasahau kuona mtoto. Maana yuko tayari kujiua, kutorokea nchi za watu, akaenda akawa mkimbizi kwenye mahema ya wakimbizi kule, kama na mimi ni mkimbizi nimekimbia nchi fulani. Yote yangeweza kuwezekana endapo tu Rayvanny angefungwa kwa sababu ya kesi ya kutembea na mwanafunzi.
Karima Story bwana hapa akaja akasema, jamani, mkumbusheni mtoto kusoma kwanza, mapenzi yapo, hata akimaliza shule ndo ataenjoy zaidi.
Asome kwanza. Lakini anakuwa anajaribu kulinda penzi lake, msimlaumu. Yeye anajitahidi kulinda penzi lake, anaweka misingi imara ili kesho na kesho kutwa mapenzi lake lisibomolewe na raia.
Ya, kwa sababu anasema kwamba usipomuonesha wewe, wapo wenzako,
Ataonyesha na watu wengine. Kwa hiyo jitahidi na wewe uonyeshe kwamba una mchango fulani kwake, ni wa muhimu kiasi gani.
hata kama uko masomoni.
Hata kama uko masomoni, jitahidi sana, jitahidi kuwa karibu na mpenzi wako. Mkumbuke, nikumbuke kwa barua. Unaufahamu wimbo?
Ya, nikumbuke kwa barua japo kwa miezi mitatu, nami nitakukumbuka.
Yeah, hivyo. Hivyo kabisa. Ndugu yangu, wewe unaichanganya nyimbo mbili wakati mmoja. Unaimba nyimbo si ya Maunda Zorro.
Hiyo si Bushoke huyo.
Amna ndugu yangu. Huyu anaitwa Kiuchila. Oh nalia. Oh nalia. Kipenzi changu na kulilia. Nikumbuka hata kwa barua popote uliko. Kipindi hicho kwa tujaga barua, lakini sasa hivi kwa sababu Instagram ipo, simu zipo, unamtumia message ndefu, vitu kama vile. Zamani kwa ni barua kwa barua inakata miezi 6 unakuja kuipokea barua yako alikuishi.
Au unaenda kuazima baskeli kwa mwenyekiti wa kijiji.
Unaenda kunatembea kwenda umbali wa kilomita 600, yani mbali kinyama.
Ndio hivyo kwa maisha ya zamani. Kwa sasa
Kama hapa kutoka Dar na Morogoro.
hivi kidogo teknolojia imerahisisha mambo. Imerahisisha mambo kabisa. Tuma tu.
Ila kweli yani dunia sasa hivi bwana, unajua wateseki sana.
Ni raha sana. Watu wa zamani, yani zamani. Kwanza mimi kipindi kile nasikia kwamba ananitumia hela. Zamani kwa bado mdogo sasa kuna ndugu yetu alikuwa Arusha. Akasema anataka kumtumia maza hela. Akasema nawatumia kwa simu, tena kwa mtufari ukachukue simu na watumia hela. Sasa akasema hela inatumwa kwenye simu. Nilikuwa nawaza sana yani, akasema hivi inatumwa tumwaje hiyo hela? Amesema ananitumia hela si nini? Sio sisi takawa natumaga hela kwa maza. Sasa hizi inatumwaje? Alafu sisi tunakuwa tunafuata sehemu kwenye kibanda, hii hapa hela ametuma dada yenu. Yaani hakika gani nachanganyikiwa kabisa. Nisema hii hela inatumwa tumwaje? Yaani imefika fikaje kwanza? Yani kwa nawaza sana. Kumbe dunia imesaidia sana. Dunia imeshakuwa kijiji. La sana.
Sasa kwamba kwa utoto gani uliokuwa nao, kwamba kwa utoto gani alokuwa nao, kama anajua kuruka misamba mpaka kina Juma Lokole wanajua. Sasa huyo kweli ni wa kukumbushwa kuhusu kusoma.
Huyo ni mtu mzima. Lakini anajua wajibu wake, anasoma, lakini msimuone anakuwa na post post Instagram wala nini, ila shule ipo, anasoma kama kawaida. Msimchukulie labda ni yupo tu anakula kitaa, sio kule anafanya maharakati mengine ambayo yana maana. Anasoma yule mtoto.
Hapa anasema kwamba chuo kwamba mapenzi kwanza, kwamba mapenzi kwanza, kusoma kupo tu, elimu haina mwisho bwana.
Atasoma tu hata baadaye, hata mwaka lakini anasoma jamani. Ila anamkumbuka mpenzi wake.
Hapa sasa kwamba chuo haina sheria, unaweza kuwa mke wa mtu na uko chuo.
Inategemea na chuo. Kuna chuo cha kati na chuo kikuu universities ndio wanaruhusiwa. Oh, changamoto haruhusiwi wale.
Chuo cha kati swala bwana, kwa sababu wale wanaishi kama tu wanafunzi sale.
Labda kwa sababu yuko nje ya nchi ndio maana. Kama wanafunzi kuna sare nini vitu kama vile. Kwa hiyo hivyo vyuo vya kati vyenyewe unaweza kusema
Alafu nasikia sijui hata fimbo.
ana fimbo kuzingua kidogo unaweza kupigwa tena, sio kule wapigi fimbo ni makofi. Kaa pembeni hapo. Kwa kule chuo cha kati vyenyewe ambavyo ndio unaweza kusema kwamba mtu aliyemaliza form 4 hawezi kwenda university, anaenda chuo cha kati.
Chuo kikuu bwana, chuo kikuu ufanye hata usafi bwana.
Ya unafanyiwa.
Yani chumbani kwako wewe ni kufagia, unaweka uchafu mlangoni, unakuja kuzolewa na watu wengine.
Utakuja kuzoa ambao kwa sababu unalipa, unatoa hela. Unatoa hela yako pale. Kwa hiyo una maisha fulani ambayo tuna chuo tofauti na vyuo vikuu na vyuo vya kati tofauti. Kwa hiyo Paula anaweza kusema kaenda chuo cha kati, hiyo sio university. Labda kama nje ya nchi wanaruhusu hivyo form 4 kwenda chuo moja kwa moja.
Huyu hapa anasema kwamba anasema tunaomba clip za show za ndugu yetu basi. Ndugu mwandishi wa habari. Huyu hapa akasema kwamba attention, come on driver, soma hapa. Siri moja kwa overtake salama ni kuwa na subira. Overtake nzuri haitaki haraka, be patient. Na pia kosa linaloua watu wengi sana ni kuovertake kwa kukisia kwamba hakutakuwa na gari inayokuja upande wa pili. Zile sehemu ambazo huoni vizuri mbele, hata kama barabara haina magari mengi, usithubutu kukisia kwamba hakutakuwa na gari mbele. Hiyo inaitwa gambling overtaking. Una overtake kwa kamari, unabahatisha bahatisha.
Unabahatisha, yani unafanya mchezo wa kubahatisha.
Ya, nimependa somo zuri.
Au usalama wa barabarani.
Ya, salama barabarani.